Hii taarifa si kweli na sisi kama uongozi tunasikitishwa. Yaani unajua kuna watu wanaita taharuki kwenye afya. Kwenye afya sio jambo la kuleta mchezo kwenye afya. Unajua kuna wateja wetu wengi. Sisi unajua tunahudumia wagonjwa wa nje 1000 kwa siku, na hawa huwaga tunapangia kuja kliniki. Kwa hiyo mtu anaposambaza taarifa ya uongo inaleta taharuki hata kwa wateja wetu wengine ambao tunawahudumia. Hii taarifa ni za uongo. Wauguzi, madaktari wenye ngazi zote, naposema kwenye ngazi zote, kuanzia registrar, resident, specialist na super specialist, wote wako kwenye majukumu yao ya kawaida. Hakuna mwenye wazo, hakuna mwenye nia, hakuna mtu ambaye anafikiria kufanya jambo la namna hiyo, na hakuna sababu inayopelekea kufanya hilo jambo. So ni watu tu wanatengeneza vitu. Sisi tunahudumia wagonjwa mpaka maziwa makuu kwenye kila idara zetu, hakuna jambo lolote ambalo liko tofauti. Mpaka sasa hii nataka nikwambie tu lakini hakuna hilo jambo, hakuna hilo jambo unasema kwamba madaktari wamegoma, hakuna kitu cha namna hiyo. Na kama watu wamegoma, basi wa Tanzania wakazi wa kanda kaskazini wangetoka nje waseme kwamba tumekuja KCMC tumekosa huduma.
Jambo hili lilianza kwa kutoa taarifa ya kwamba madaktari pia wamekosa vile vifaa muhimu vya kujikinga wao, PPE. Hili nalo likoje? Ni kweli madaktari wa kwenu wana uhaba wa vifaa vya kuwakinga wao?
Hatuna uhaba wa PPE. Sisi kwa kwenye upande wa vifaa vya PPE hilo kwa kweli si kweli. Si kweli kwamba tumekosa hivyo vifaa, na niseme tu hata kama kuna vifaa ambavyo huwa tunavikosa sisi, huwaga kuna namna ya kuvipata. Tunavipata kwa washitili ama wakati mwingine tunavipata MSD, lakini kuhakikisha Mtanzania mmoja anapata huduma. Na haijawahi kutokea katika historia ya KCMC kwamba tukakosa vifaa kiasi kwamba ikafika sasa mpaka watu wa huduma wakagoma. Unajua, yani kwamba serikali na uongozi wa kanisa umeshindwa kutekeleza yale matakwa ya hospitali kiasi kwamba watu wa huduma wamefika pahala wamekwama. Hiyo ina maana hospitali imekwisha. Hatuna kitu cha namna hiyo. Nadhani uzushi ambao unatumika. Hakuna mgonjwa wetu hata mmoja aliyetoka nje akasema kwamba nimekosa huduma kwa sababu hakuna vifaa au kwa sababu hakuna madaktari katika kliniki au hakuna madaktari wanaopita kwenye mawodi.
Tumalizie na hili. Ni kweli ugonjwa wa magonjwa ya tatizo la upumuaji katika hospitali yenu wamejaa, na pia kuna uhaba wa mitungi ya gesi kwa ajili ya wagonjwa hao wenye matatizo ya kupumua?
Tunapozungumzia mitungi, sisi bahati nzuri tuna kinu cha kuzalisha mitungi. Tunazalisha mitungi ya hii yenye uzito wa kilo 40 400 kwa siku, na tunazalisha mitungi zaidi ya kilo 50, 250 mpaka 300 kwa siku. Tuna kinu sisi ambacho kinafanya kazi. Kwa hiyo kusema kwamba tunaishiwa mitungi si kweli, si kweli. Sisi tuna kinu ambacho kinazalisha mitungi na ni kinu cha kisasa zaidi. Kwa hiyo sisi kwenye upande wa hewa safi nitrojeni, sisi hewa zetu tunazo kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wetu, na hii mitungi ni ipo kwenye hospitali yoyote, kwa sababu sisi ni hospitali ya kibingwa. Huwa na mitungi, sio kwamba una wagonjwa ambao wameshindwa kupumua, hapana. Hii inatumika kwenye tiba, inatumika theater, inatumika wapi? Kwa wale watu wa tiba nadhani wanaelewa hili jambo. Kwa hiyo inapofika swala la tiba, nadhani tuwaachie wataalamu walizungumze, na si kila mtu kama hayuko kwenye swala la tiba na uuguzi akawa yeye ndio mtaalamu. Sisi tuna kinu ambacho tunazalisha kwa ajili ya kuzalisha hewa na ile hewa nyingine ya nitrogen.
Sawa, na hili la kusema wagonjwa wamejaa wenye matatizo ya kupumua katika hospitali yenu ya KCMC.
Hawajajaa. Wodi ambayo imejaa ni upasuaji. Wodi ya upasuaji kwa kweli imejaa, hata ukija sasa hivi utaweza kuona. Na katibu mkuu ameahidi kwamba serikali itatia nguvu kwenye masuala ya upasuaji. Na hii inasababishwa kwa sababu ya ajali za bodaboda, ajali za barabarani, ajali za uzembe, na ndio inafanyika. Na kuna vijana wengi ambao wako kwenye wodi ya upasuaji. Nature ya kujaa kwenye wodi ya upasuaji ni kwa sababu wagonjwa wetu wa upasuaji huwa wanatumia muda mrefu, wanatumia miezi 3, miezi 6, mwaka, miaka 2. Kuna wengine wanakwenda mpaka miaka 4, inategemeana na matatizo ambayo yameyapata. Kwa hivyo lazima ijae, kwa sababu mtu mmoja anatumia miezi 6, matibabu yake sio kirahisi ambavyo unafikiria. Atafanyia upasuaji mara ya kwanza, mara ya pili. Kuna wengine wanawekewa vyuma, kuna wengine wanasubiria sasa ile mifupa iungane, arudi kwenye utimamu, afanyie operation nyingine. Kwa hiyo inatumia muda mrefu. Sasa hiyo inasababisha sasa hizi wodi kujaa, ni kwa sababu kuna wimbi la vijana wa bodaboda, kuna bajaji na kuna ajali zingine za barabarani, kuna kuanguka kwenye miti, kuna wanapata ajali wanapokuwa kwenye mapaa labda katika mazingira ya kazi. Hiyo inapelekea sasa wodi ya upasuaji, na ni kweli imejaa, lakini wodi zingine hazijajaa kabisa, hazina watu. Kwa mfano kuna wodi kwa mfano ya macho, Upasuaji wetu sisi waga ni wa muda mfupi, masaa 8 mpaka siku 2 mtu anakuwa amesharuhusiwa. Kwa hiyo huwezi ukakuta watu wamejaa kwa kiwango hicho.